Siku chache zijazo tunatarajia kwenda kushuhudia timu mbalimbali kutoka nchini Tanzania, hususan Tanzania bara, zikienda kuanza kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano mbalimbali. Kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika yuko Yanga Sports Club, yeye pamoja na Azam FC, wakati huo Coastal Union wao wagosi wa kaya, wagosi wa ndimba wakiwapo kule wakiwa wanakwenda kucheza pia mchezo kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini maswali yamekuwa mengi. Shida imekuwa wapi kwa baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikishiriki kombe la shirikisho kama ambavyo tulikuwa tukishuhudia kwenye misimu kadhaa, ukiachana na wakati Yanga ambao walifanikiwa kufika kwenye hatua kubwa kabisa, hatua ya fainali. Sasa kwa hivi sasa wadau wa michezo wameonekana kila mmoja akizungumza na lake, huku kila mmoja akijitamba na kusema kwamba anaamini timu yake itakwenda kufanya vizuri, tukiachana na Simba ambayo wao wanakwenda kusubiri kwanza mshindi ambaye atakayepatikana kwenye hatua za awali kabisa. Lakini kikubwa ambacho tunahitaji kuzungumza hapa ni matarajio. Je, matarajio kwa upande wako kwenye timu kadhaa ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, unadhani wanakwenda kufanya vizuri ukizingatia kwa namna ambavyo umezitazama zilivyocheza kwenye michezo yake mbalimbali, ukiwemo mchezo ule wa ngao ya jamii? Na tunatambua Yanga wao wanaendelea kuwakilisha taifa wakiwa na Azam FC, wakati huo Simba wanaungana na Coastal Union wagosi wa kaya kunako kombe la shirikisho. Sasa yapi matumaini yako, yapi matarajio yako? Kila timu itakwenda kuiwakilisha taifa. Je, unaamini itafanya vizuri ama kwa namna ambavyo walivyoiona inakwenda kufanya kitu gani? Na kwa upande wa Zanzibar kule tumeshukisha kushuhudia kwamba timu zote zile mbili wao zitakwenda kucheza michezo yake kule kule nje, wakiwa wanakwenda kucheza nyumbani na ugenini. Hivyo tuandikie hapo kwenye comment chini, mtazamaji wa Kahoza TV, yapi matarajio yako kwenye timu hizi nne kutoka Tanzania? Je, unaamini wanakwenda kufanya vizuri?